Kwa majina naitwa Frank Komba, nasali Buza kanisani. Mashindano haya kuanzia ya mwanzo kabisa mpaka yale tarehe 16 nijikuta tu ni kwamba nipo katika itifaki, nafsi imeniambia kwamba kashiriki, nikaanza mazoezi mpaka kwenda kufanya kazi, lakini la alhitma kuna surprise ya maisha yangu kwamba nilifunguliwa njia kwamba ya heri katika majukumu yangu ya kazi. Kwa hiyo nikaona si vyema ngoja nihamie kwenye dini ya kweli. Nimekuwa Mkristo ambaye kwenye majambo ya Kiislamu nashiriki, siangalii maslahi. Sasa serikali ya Zanzibar ikaniona, nikaona si vyema naenda kutekeleza majukumu, lakini ngoja nihamie kwenye dini ya kweli. Kuto kubagua ndo panifanya riziki yangu ifunguke. Sina ndugu wa Kikristo aliamua kunishika mkono, ila katika Uislamu ndo mlango wangu wa riziki umefunguka. Mlango wangu wa riziki umefunguka katika Uislamu. Kuto kubagua, kujituma kwa hali na mali, ndo mlango wangu wa riziki umefunguka. Nimeshikwa mkono na ndugu yangu kabisa, alikuwa Mkristo ameingia Uislamu, baba yangu mdogo. Nimeona maisha yao wanaoishi, maisha matakatifu, hakuna pombe, hakuna sigara, ni ibada, kazi, na wana maisha mazuri. Lakini kwenye Ukristo sikuweza kushikwa mkono hata mtaji wa kufanya biashara wala kwenda maliasili. Nilienda kwa juhudi zangu mimi mwenyewe mpaka natoka. Lakini nimekuja huku kwenye kujitolea tu, huku Suma Ujata, J Martin, kwenye itifaki, majukumu ya kidini sibagui, mlango wangu wa riziki umefunguka. Nawashukuru sana kwa mashindano yale. Sina cha kuwalipa zaidi ya kujiunga na nyinyi bega kwa bega mpaka ya mwisho wa maisha yangu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mungu akubariki sana, akufungulie milango yote. Haya, Frank, karibu sana katika Uislamu. Hakika umetusisimua na sisi, wewe tayari ushakuwa ndugu yetu, kijana wetu. Kuanzia sasa mimi ni hesabu ndo babako wa mjini. Ukiwa na jambo lolote unishirikishe pale nitakapoweza kukushika mkono kwa hali na mali, kwa ushauri, kwa lolote nitafanya. Umeonyesha uzuri wa Tanzania, upekee wa nchi hii, hata wasiokuwa Waislamu wanayaunga haya mashindano, na wewe ni miongoni mwa volunteer, na ulipokuja ukaona mwisho ukasema hapana, kuna haja mimi sasa nijiunge nao kiimani na niwe Muislamu. Na hii ndio baraka ya Qur'ani na baraka ya haya mashindano. Ili kuingia katika Uislamu hakuhitaji ubatizwe kwa maji wala kwa moto wala kuingizwa ndani ya kisima, bali kuna maneno uyatamke kwa dhati kutoka moyoni, ukiri kwa moyo, utamke kwa ulimi. Baada ya hapo unahesabiwa tayari wewe ni Muislamu. Bila shaka utakuwa uko tayari.
Naam, niko tayari.
Haya, fanya hivi, sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah
alla ilaha illa Allah wa ashhadu Anna Muhammadan
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mungu mmoja tu, hajazaa na wala hajazaliwa na hana mfano.
Mungu mmoja tu, hajazaa na wala hajazaliwa na hana mfano.
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho.
ni mtume wa Mungu na ni mtume wa mwisho. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Isa ambaye ni Yesu si Mungu
ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu,
wala si mwana wa Mungu,
bali ni nabii wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
bali ni nabii wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Takbir! Takbir! Hongera, tayari wewe ni Muislamu kwa maneno haya. Ngoja tumalize jamani, tumalize. Jina gani katika majina ya Kiislamu unayoipenda?
Hussein.
Hussein. Takbir! Kuanzia leo anaitwa Hussein. Sawa? Hussein ni mjukuu wa Mtume Muhammad. Jamani, tumpokee ndugu yetu Hussein, sasa ni ndugu yetu. Jisikie uko kwako na Waislamu wote hawa ni ndugu zako.